Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo mimi bado niko area hii yenu. Kesho mimi naenda hapa Khwisero kwenda kupanga kazi ya matibabu ya watu. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Shinyalu, si tulifanya mkutano hapa? Nikawaambia nitatengeneza bima mpya ambayo haibagui mtu mwenye ana kazi na yule ako na kazi, mtu mwenye ako na uwezo na yule hana uwezo. Wote wataenda hospitalini, watatibiwa, wataenda nyumbani, na serikali ya Kenya itasimamia mambo ya malipo kupitia kwa bima ya afya. Nyinyi watu wa Shinyalu tunaelewana? Sasa ile kazi imebaki wewe mtu ya Shinyalu ni wewe kujisajili, kujiandikisha. Mumejiandikisha kwa SHA ama bado mnangojea? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha, nione kwa mkono. Haya, tuendelee. Wewe ambaye bado hujajiandikisha unangoja nani? Unangoja nani wewe? Eh? Ati mwingine hapa ananiambia ati hana pesa. Nani alikuambia kujiandikisha inahitaji pesa? KUJIANDIKISHA ni bure. Tumeelewana jameni? Shinyalu tumeelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Kabla sijapatia Fred ambaye ni mtu ya kijiji hapa. Mnajua Deputy President wa Kenya? Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si awasalimie? Mnataka awasalimie?